Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko katika kitabu Talaq, mlango ni mlango wa arrajaa. Katika mlango wa leo mwenye kitabu anasema shurutul mutallaqati liraj'atiha, sharti za mwanamke aloachwa ili uweze kumregelea. Anasema fa in talaqaha thalathan, akimwacha talaka tatu, lam tahilla lahu illa ba'da wujudi khamsati shara'id, hawezi tena kuwa halali yake mwanamke yule mpaka zipatikaniwe sharti tano. Inqida'u iddatiha minhu, sharti ya kwanza ni kumalizika eda yake ya kutokamana na yeye huyo mume wa kwanza. Watazwijuha bighairihi, ya pili ni aolewe na mume mwingine. Wadukhuluhu biha wa isabatuha, sharti ya tatu ni amwingilie na kumwingilia kwenyewe kuwe kumepatikaniwa sawasawa na imekuwa manake, kama tutakavyoeleza inshallah. Wa bainunatuha minhu, kisha amwache aachwe yule mwanamke. Wa inqidau iddatiha minhu, kisha yule mume alomwacha eda yake iishe. Mlango huu wa leo ni mlango muhimu sana, na ni muhimu kila mtu afahamu maana ya huu mlango unaozungumziwa leo, ili iweze kumsaidia yeye kuacha kucheza na talaka, kwa sababu matatizo yaliyoko na shida iliyoko katika ulimwengu ni watu kutokufahamu dini yao na kutokujua haswa maisha ya ndoa, jambo ambalo linawapelekea wao kucheza na ndoa, na kucheza na ndoa ni kucheza na talaka. Watu wamekuwa majumbani hucheza na talaka zaidi ya wachezaji mpira wanavyocheza na mpira, na hiyo ni hatari kubwa. Ndio ukaona ulimwengu hautulii, matatizo ni mengi, shida hazimaliziki. Kumbe walioko ulimwenguni wengi ni wanaharamu, kwa sababu ndoa ziliyoko majumbani asilimia kubwa si ndoa za uhakika, zimepelekewa kuwa si ndoa, kuzaliwa watoto ambao kwamba si wa ndani ya ndoa kwa kutokujua masala yanayofungamana na talaka. Kwa hiyo haya ni masala muhimu, lazima kila mwanamume na mwanamke wayajue. Leo tutazungumzia masala ya mwanamume ambaye kwamba atakuwa ashamwacha mwanamke talaka tatu. Mwanamume akishakumwacha mwanamke talaka tatu, huwa huyo si halali yake tena, na huwa si halali yake tena zaidi ya alivyokuwa kabla hajamuoa, kwa sababu leo mwanamke ambaye kwamba hujamuoa kikawaida na kimaumbile na kimaisha si halali yako, ni lazima ufunge ndoa ya Kiislamu na ya kisheria ndiyo apate kuwa ni mke wako. Lakini yule mwanamke ambaye kwamba utamuoa kisha umwache talaka tatu, huyo unakuwa na mipaka na yeye, na kuna hudud ambazo kwamba lazima zifanyike ndio baadaye uweze kuwa wafaa kumuoa. Kwa hiyo leo ikiwa mtu ana mke wake kisha ikaenda akamwacha talaka ya kwanza hii, kisha wakarudiana, akamwacha talaka ya pili, wakaenda kisha wakarudiana, akamwacha talaka ya tatu. Ukisha kumwacha mwanamke talaka tatu, hii inaitwa ni talaka bainuna, talaka ya kukata ndoa. Hiyo ndoa imekatika, haiko tena, na maisha yako na yule mwanamke yamekuwa yamekatwa, huwezi kumrudia tena mpaka haya yanayokuja hapa leo katika halaka ya leo yapatikaniwe. Ndio anasema shuruti za mwanamke alioachwa talaka tatu.
Ni sharti tano. Mwenye kitabu anasema fa in talaqaha thalathan lam tahilla lahu illa ba'da wujudi khamsati shara'id. Fa in talaqaha thalathan, wakati mwanamume anapomwacha mwanamke talaka tatu, lam tahilla lahu, hawi tena halali yake, illa ba'da wujudi khamsati shara'id, mpaka baada ya kupatikaniwa masharti matano. Sharti la kwanza, inqida'u iddatiha minhu, yule mwanamke uliomwacha, masharti matano haya lazima yakusanyike, yapatikaniwe yote, yakamilike, ndio wewe wafaa kumuoa yule mwanamke. Sharti la kwanza katika yote hayo ni yule mwanamke wewe ulomwacha kwanza amalize eda yako. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, tazwijuha bighairihi, huyo mwanamke ni lazima aolewe na mume mwingine ambaye kwamba si wewe. Hapa ndipo adabu ilipo, na bado adabu iko zaidi. Huyo mwanamke ambaye umwacha kwanza amalize eda yako. Sharti ya pili ni aolewe na mume mwingine, na ukiweza kuhudhuria hiyo ndoa ni vizuri zaidi. Uhudhurie ndoa, mke wako yafanya nini? Yuaolewa. Kwa hiyo aolewe. Hii anaongea kama ndoa, akdi ya ndoa ambayo kwamba ni sahihi. Sharti yake ni ndoa iwe sahihi. Haya, wewe bwana fulani bin fulani, umekubali kumuoa mwanamke fulana binti fulani? Sema nimekubali kumuoa. Yani ile ndoa katika sheria ya Kiislamu ifanye nini? Ipite, iwe ni sahihi. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, wadukhuluhu biha wa isabatuha, na yule mume aliomuoa afanye nini? Amuingilie yule mwanamke uliomwacha talaka tatu, katika masharti ambayo kwamba lazima yapatikaniwe ili wewe uruhusiwe tena kumregelea, ni lazima aolewe na mume mwingine. Sio akasema bwana, ile ambayo muoe tu basi mwache mwenyewe nitakumregelea. No, wa isabatuha bihi, lazima amuingilie. Unajua maana kuingiliwa? Yani tendo la ndoa lifanyike sahihi kiukamilifu, lipatikaniwe. Tumeelewana? Ili upate kujua kwamba talaka uliokuwa ukicheza nayo ni kitu cha hatari sana. Hufai kucheza na yule mwanamke ambaye kwamba uko naye, Mungu amekujalia, amekupa, ni mke wako wa halali. Stress zako zote zaisha kupitia kwake, tabu zako zote zatoka kupitia kwake, wewe ukafanya kwamba ni mchezo, ni malaba uko nayo, ni game uko nayo nyumbani. Ile si game, ile ni maisha, ile ni nuru Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo ukija ukiichezea mpaka ukiteleza, ukishaanguka, sasa ili uinuke ni haya yapatikaniwe, aolewe na mume mwingine amuingilie. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, hatta tadhuqa asilatahu wa yadhuqa asilataha, amuingilie kwa maana alkalima, mpaka mwanamume aonje utamu wa yule mwanamke na mwanamke aonje utamu wa mwanamume. Sijui kama yafahamika. Lazima kuingilianwa, game ya nguvu ipatikaniwe, iswihi. Hiyo ni sharti ya ngapi? Ya tatu. Sharti ya nne, wa bainunatuha minhu, kisha yule mume amuache. Hiyo ni sharti ya nne. Lazima kupatikaniwe talaka ya yule mume mwingine amuache huyu mwanamke. Hiyo itakuwa ni sharti ya nne, ishakamilika. Lakini kitu muhimu ni usifahamu kwamba eti wewe bana, niliambiwa kwamba hapa lazima aolewe na mume mwingine, kisha tena nilisikia ustadhi akikariri sana kwamba lazima afanye nini, aingiliwe. Tavumilia bwana, mimi na mke wangu nimemwacha na bahati mbaya, lakini sasa sheria inasema haifai kufanya nini, kumrudia mpaka afanye nini, aolewe na mume mwingine, kisha aingiliwe, kisha aachwe, ndio mimi nafaa kufanya nini, nafaa kumuoa. Kwa hiyo bwana, mimi naomba unifanyie hii favor, wamtuma yule mwanamume aende akamuoe mke wako, japokuwa nayo pia ni adabu ya kutosha, lakini wewe wamtuma ende akamuoe mke wako ili afanye ndoa tu, aingie ndani amuingilie, pengine umsamehe usiku mmoja alale na mke wako, alafu usiku wa pili atoke amuache, ili wewe uweze kufanya nini, kurudi. Hii ni haramu. Laana Allahu almuhallila walmuhallala lah. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuwa muhalili na mwenye kufanyiwa muhalili. Saidina Umar alimuita huyu mwanamume anayetumwa kwenda kufanya kitendo hiki, anaitwa Atais almustaar, beberu la mbuzi lililofanya nini, lililokodishwa. Sikubali mtu kukufanyia kitendo kama hiki.
Wewe kama mwanamume na sisi tamaa zetu zinasema game ya bure hii, wacha nichape japo ni home peke yake, hakuna away, wacha nifanye nini, nipite nayo. Usikubali. Kama uko tayari wataka kuoa wanawake tele, nenda kaoe mwanamke mwingine, lakini usikubali kufanywa beberu lilokodishwa. Na haya mambo hupatikaniwa na habari zake ni nyingi sana. Wengine hufanyiwa hivi wakakubaliana, ule mwanamume akiingia ndani, yule dume lilomtuma aenda kusimama dirishani, bwana bwana, tosha tosha tosha. Na yule bwana kule kashaona mambo ya ajabu. Sasa unkaa dirishani walia, wapiga kelele, yule bwana uliomtuma afanye nini? Atoke. Na yule hakuna mtu aingia peponi akatoka. Ulishaona mtu akaingia peponi akatoka? Kwa hiyo hii ni haramu, na hii ni kufanya mchezo na mipangilio ya dini na sheria yetu ya Kiislamu, na hii ni kufanya hila ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa dinullahi bilhiyali, dini ya Mwenyezi Mungu haiendi kwa hila na kwa mipangilio na kwa uchini chini. La, wewe funguo hizi hapa umepewa funguo tatu hizi, tumia hii moja, tumia tumia mpaka iishe, iwe haifanyi tena kazi. Sasa uingie funguo ngapi? Ya pili. Talaka tatu wewe umezimaliza kwa haraka haraka mara moja, kuonesha kwamba huna haja na yule mwanamke. Kwa hiyo usicheze na talaka, ndio ukaambiwa funguo ni tatu. Cheza na hii moja, cheza nayo, cheza nayo, cheza nayo mpaka iwe sasa haifai tena, ishakwisha, na pengine ivunjikie ndani kule kwenye kufuli, iwe wewe umeshindwa kutoka. Ina maana kwamba hiyo talaka moja pia yenyewe usitoe, kaa mpaka mufe wewe na mke wako, hali ya kuwa talaka zenu ni ngapi? Tatu, hamkumaliza. Haya, moja umeenda nayo, ya pili umeichezea umemaliza, ya tatu umeichezea umemaliza. Kwa hiyo ni kwamba huna haja na maisha ya ndoa, na kama ulivyomfanya huyu na mwingine naye utafanya nini? Utamfanya vile vile. Kwa hiyo haifai kutia muhalili. Ndio sheria inasema wabainunatuha minhu, na aachwe huyu mwanamke kutoka kwa yule mume wa pili aliyomuoa. Kuachwa si kwamba eti tutasema kwamba ni aolewe aachwe, yani haya yafanyike. Ni mpaka, yani aolewe aishi naye huyo mume mpaka itokezee kadara kama ilivyotokezea kwako, na yeye amwache kwa khiari yake kama wewe ulivyomwacha kwa khiari yako. Akiachwa umepata habari bado interest iko, mwatakana tena, uende umuombe mwenyewe akubali. Sasa tena haya mambo mengine, lakini si kwamba eti ukishakumwacha mwanamke talaka tatu lazima mambo haya uyafanyie bidii yaishe, wewe ndio upate kurudi. La. Kwa hiyo haya mambo ni kwamba yaendelee kimaisha kama vile wewe ulivyokwenda katika maisha yako mpaka kufikia kumwacha huyu mwanamke. Kwa hiyo jambo la nne ni kwamba huyu mwanamke baada ya kuolewa aachwe na huyu mume wa pili, wanqidha'u iddatiha minhu, kisha tena amalize nini? Amalize eda. Kwa hiyo haya mambo matano muhimu. Mwanamke anapoachika kwa talaka tatu hafai kuolewa tena na yule mume alomwacha mpaka yapatikaniwa masharti matano. Sharti la kwanza ni kwanza yule mwanamke amalize eda ya yule mume alomwacha, kisha aolewe na mume mwingine, kisha aingiliwe kisawasawa kikwelia wameingiliwa, kisha aachwe, kisha afanye nini? Amalize eda tena. Baada ya masharti matano hayo kumalizika, ndiyo mwanamume yule aliyokuwa ni mume wake wa kwanza hafaa kufanya nini? Kumrejelea tena. Qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hudud Allah. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du, akimwacha si halali yake tena baada ya hapo, hatta tankiha zawjan ghayrahu, mpaka aolewe na mume asiyekuwa yeye yule mume wa kwanza. Fa in talaqaha, tena yule mume wa pili akimwacha, fala junaha alayhima yatarajaa, hakuna ubaya tena kufanya nini? Kurudiana. In dhanna an yuqima hudud Allah, ikiwa wataona kwamba hapa sasa bado tena kuna maslahi na ataweza kusimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema yastawi fi dhalika almutallaqatu thalathan qabla ad-dukhuli au ba'da ad-dukhul. Anasema kuna utofauti baina ya mwanamke aloingiliwa na mwanamke ambaye kwamba hajaingiliwa katika talaka, lakini kwa masala ya nini? Ya mahari na eda. Lakini katika talaka tatu ukimwacha mwanamke ambaye kwamba umemuingilia ni hivyo, na mwanamke ambaye kwamba hukumuingilia vile vile umemuoa kisha ukamwacha talaka tatu kabla ya kumuingilia, Mambo ya mahari, mambo ya eda yale yatakuwa kama vile mahari ni nusu na eda hakuna, lakini kuhusu kumrudia huwezi kumrudia mpaka masharti haya yapatikaniwe. Ndio anasema hakuna tofauti baina mwanamke aliyoingiliwa na mwanamke ambaye hajaingiliwa. Alhikmatu min tahrimi arraj'ati ila an tatahallala at-tanfir min at-talaqi thalathan. Hikma ya hayo mazungumzo yaliyozungumzwa kwamba mwanamke huwezi kumrudia mpaka aolewe na mume mwingine, hikma yake ni kwamba watu wasicheze na talaka, kama tulivyoeleza, ni kutahadharisha watu wasicheze na talaka. Imra'atun tuliqat marratan wa intahat iddatuha thumma tazawwajat ghayrahu thumma dakhala biha thumma tuliqat min athani wa ba'da intihai al-iddati عادت إلى الزوج الأول الذي طلقها مرة واحدة فإنها تعود بما بقي من الطلقات. وهذا رأي عمر بن الخطاب وافقه جماعة من الصحابة. نعم. Umemwacha mwanamke talaka moja, hukuwa na nia ya kumrudia tena, ukamwacha, maisha yakaenda, maisha yakapita, miaka ingia, miaka toka, kumbe yule mwanamke akafanya nini? Akaolewa na mume mwingine. Miaka ikaingia, miaka toka, miaka 20, 25, kisha yule mume wa pili naye akafanya nini? Akamwacha. Sasa dume la kwanza likapata habari, bwana, una habari, mtalaka wako yule wa zamani yule ameachwa, hana mume kweli. Akaamua kwenda kumrudia. Sheria inasema ukirudi kule, maadamu ulimwacha kwa talaka moja, ukirudi kule bado una nafasi ya talaka zako ngapi? Mbili. Useme nitarudi kwa kwamba nina talaka tatu. Tumefahamiana hii? Maana kila mwanamume ana nafasi ya talaka ngapi? Tatu. Ukimwacha mwanamke sawa, umemrudia katika aida au umemwacha aida ikaisha ukamrudia tena, ukimwacha moja, talaka zako umebakisha ngapi? Mbili. Ukimwacha mbili, hivyo hivyo yako imebakia ngapi? Moja. Ukimwacha tatu, masharti haya yapatikaniwe, ukirudi warudi na talaka ngapi? Tatu. Sasa ndio hapa anasema mwanamke ameachwa, akamaliza eda ya mume wake aliyomwacha, akaolewa na mume mwingine. Yule mwanamume mwingine akimuoa, akimwacha, ukitaka kumrudia waweza kumrudia, kwa sababu huyu huyu wewe na yeye nini itwaje, nikaha yenu haikukatika, talaka zenu bado zipo. Ngapi? Lakini mbili. Kwa maana hiyo ukirudi utarudi, lakini ufahamu wewe umerudi kwa idadi ya talaka zako zilizofanya nini, zilizobakia, ambazo ni mbili, kama utakuwa ulimwacha talaka moja, au kama ulimwacha mbili utarudi kwa talaka yako iliyobakia ambayo kwamba ni moja. Hiyo ndio masala yanayozungumziwa hapa, na hii ni rai ya Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, na masahaba, kikundi kikubwa cha masahaba kikamwafiki Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Hayo ndiyo masala ya leo tuliozungumzia, na hiyo ndio darasa yetu ya leo. Shahid, hakuna kucheza na talaka na ni hatari kucheza na talaka. Ule anayecheza talaka adabu inayompata ni hii hapa, kwamba akimwacha mwanamke zikifika talaka tatu hafai kumrudia tena mpaka masharti matano yapatikaniwe. Sharti la kwanza ni ule mwanamke amalize eda la mume wa kwanza. Sharti ya pili aje mume mwingine amuoe kwa nikah sahih. Sharti ya tatu yule mume aliomuoa wa pili amuingilie sawa sawa, awe ameingiliwa kikweli, si masala ya mbambanyo. Sharti ya tatu kisha yule mume amuache mwenyewe kwa khiari yake. La tano amalize eda ya huyu mume wa pili. Baada ya hapo tena kama yule mwanamume wa kwanza ataka kumrudia. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأنعم عليه وفقنا اللهم للخير وأعنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.